Kila mtu na mtuwe, mapenzi hayana umri, mimi niacheni niingilie, utamu wangu wa halali, kila mtu na mtuwe.
Kwa jina naitwa Mwantu Mkoja. Uongozi wa Mama Samia ni mzuri, anafaa na anapendeza. Oktoba 29 tunaenda kutiki, apate mitano tena.
Kwa kutumia muda wako na kuja kusikiliza kampeni.
Ndiyo, nashukuru.
Ubungo Media inakupa nafasi upate kuongea maneno mawili matatu kuhusiana na jinsi ambavyo unavyomuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Utaanza kwa majina yako matatu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, naitwa Rukia Rashid Nareja katika kata yetu ya Ubungo. Kwa mama nampenda kutokana na kazi zake anazozifanya, ingawa ni mwanamke mwenzangu, lakini nampenda jinsi kazi zake anavyozifanya. Tunamwombea Mungu azidi kumsimamia, awe mwenye kupata zaidi, na tutatiki siku ya tarehe 29. Asante sana.
Unaonaje kazi
Kazi za ndugu Samia zinaonekana, hazina maelezo. Samia oe! Samia yuko vizuri.
Taja majina yako matatu.
Asante, asante ndugu yangu. Naitwa Sofia Mohamed Salmu, mjumbe halali kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Napenda, sina mengi ya kusema, napenda kazi za Mama Samia. Mama Samia ana baya, Mama Samia yuko safi, Mama Samia tunafurahia kazi zake anazozifanya. Mama Samia mitano tena. Ikifika Oktoba 29 hatuna mengi, tunatiki, tunatiki, tunatiki. Samia oye! CCM oye! CCM haina mpinzani bwana.
Na napenda utendaji wake wa kazi na maendeleo tunayaona. Kidumu chama. Oktoba tunatiki.
Unaonaje kazi zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kazi za Mama Samia ni nzuri sana, maendeleo tunayo na tunayaona.
Kwa hiyo Oktoba 29
Oktoba tunatiki, yani hakuna mwingine zaidi yake.
Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki na tunatikisa. Oye, nani kama Mama Samia? Mama mchapakazi, mama mwenye juhudi zake. Tulikuwa tuna sekondari, sasa hivi tuna sekondari za kutosha. Kila kata kuna sekondari. Tulikuwa wazazi wanapata shida kujifungua. Kila sehemu, kila kata ina hospitali kubwa za kujifungulia. Nani kama mama? Hakuna mama. Mama tunampenda, ni mwanamke mwenzetu na vile vile mchapakazi. Kwa hiyo sio tunamchagua tu kwa sababu mwanamke mwenzetu, vile vile ni mchapakazi. CCM oye!
Wote sema nakuja, baby nakuja, hey, allow me baby nakuja, wote nakuja, baby nakuja, allow me, allow me, wote sema yeah yeah, sema yeah yeah, sema Tommy Flavour, Tommy Flavour, CCM yeah yeah, yeah yeah. Mie nini? Utari utafanya nini? Utu wakini nyanya. Twende nakuja, baby nakuja. Say allow me baby nakuja. Wote nakuja, baby nakuja. Allow me, allow me.
Kura za heshima Kitila Mkumbo. Wangapi tunakwenda kunipa kura? Na mimi mwenyewe. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, rafiki yangu kada wa Chama cha Mapinduzi Abduli Kambaya, Sisi leo Makurumla tunahitimisha mikutano ya jukwaa, lakini kwetu mikutano hii ni kama fiesta, kwa maana ya kwamba ina aina ya pekee. Na leo sisi hapa tunasema hata tukimaliza watu wataendelea na burudani pamoja na mambo mengine. La kwanza, mbunge wetu yuko hapa, na kabla sijaongea ninaye naibu meya wangu ambaye tumefanya kazi yote pamoja. Huyu ni kakaangu Lwama Boy Yusuf Omar Yenga ambaye ametuongoza pale halmashauri kama naibu meya wetu. Alao atusalimie kwa nusu sekunde kisha niendelee.
CCM oye! Uchaguzi oye! Kimwanga oye! Kitila oye! Samia oye! Salamu zangu ninasema tumchague Kimwanga hapa Makurumla. Nimefanya naye kazi, mimi nilikuwa bosi wake. Ninamjua, ana uwezo wa kujenga hoja vizuri, anaielewa halmashauri, upeo wake ni mkubwa. Kwa hiyo tunaomba Makurumla yote iende kumpigia kura Kimwanga. CCM oye! Habari ya Kitila ni habari nyingine. CV yake yenyewe inatosha kuwa mbunge. CV yake inatosha kuwa waziri. Kwa hiyo tumchague Kitila Alexander Mkumbo kuwa mbunge wetu siku ya kupiga kura. Lakini Mama Samia je? Mama Samia je? Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Biashara zimeimarika na pesa tunazo. Mama Samia amefanya. Leo hii nenda Kariakoo uone magorofa yanavyoongezeka. Hiyo maana yake uchumi umekuwa. Sasa hivi Tanzania ni nchi ya 13 kwenye nchi za Afrika kwa utajiri. CCM oye! Nawaombea kura wagombea wetu watatu, twende tukawachague, si ndio? Si ndio? CCM oye! Asanteni sana.
CCM oye! Makurumla CCM oye! Haya, nakushukuru sana bosi wangu na kaka yangu Yusuf Omar Yenga. Mheshimiwa mbunge, kwa kweli leo hapa hasa kwa mtaa huu wa Kimamba ambapo tupo, katika miaka mitano ambayo sisi tumefanya kazi kubwa, na moja kati ya mitaa ambayo imenufaika na barabara yenye urefu wa kilomita 18 kutokea Mabibo mpaka maeneo ya Magomeni ni sisi kata ya Makurumla. Na mradi huu uligharimu shilingi bilioni 18. Leo huku ulipokuta ni sehemu ya kazi yako, tunakushukuru sana Profesa. Lakini la pili, mtaa huu pamoja na changamoto iliyokuwepo Mto China ambao nakuachia utaizungumza kwa kina, lakini tulikuwa tuna changamoto nyingine ya maji kutoka barabara kuu ya Morogoro hasa kwa eneo la Mikumi Kisiwani. Kupitia mradi wa DMDP Phase 1 tumetumia milioni 235. Tumejenga kingo katika lile eneo la Mikumi Kisiwani. Sasa mafuriko eneo lile yamemalizika. Lakini eneo la pili ni kushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu bila wewe rais asingetusikia. Kata yetu tulipokea milioni 388.1. Tumekamilisha jengo la upasuaji katika kituo chetu cha afya pale Makurumla, lakini na wodi ambapo leo hii watokee kina mama 20 wote hawalali chini, wanalala vitandani, na wanne kati yao kama wanajifungua kawaida, kila mmoja na chumba chake. Hapo vipi? Lakini eneo jingine, zile kesi profesa tulikililia ya kwamba hatuhitaji watu kwenda Mwananyamala, kwenda Palestina. Tangu tarehe 25 ya mwezi huu mpaka kufika hapa ya mwezi wa 6 mpaka kufika leo, zaidi ya kina mama 25 wamejifungua kwa njia ya upasuaji kwenye kituo chetu cha afya Makurumla. Nani kama Daktari Samia? Tunaomba kazi kwenu, miaka mitano ijayo twende tukaifanye. La kwanza tunakwenda kujikita na mkakati juu ya maboresho ya barabara za ndani. Hatuendi tena na biashara ya kwenda kuchonga, tunakwenda kujenga hoja halmashauri, alau kwa kila mwaka kila kata tujenge alau kilomita 1 ya lami. Hapo vipi?
Mwanangu anataka kusoma, mwanangu anaipenda shule, mwanangu anafanya vizuri.
Shule kwa familia yetu masikini, hela ya uniform sina, hela ya daftari sina, nauza karanga mwanangu nimsaidie mie, naogopa kuchapa mwanangu namsaidie mie. Mama usione kama chizi nahangaika, usione kama moyo unahangaika, jua langu mvua yangu somesha wanangu, wakina mama nyosha mikono juu, jua langu mvua yangu somesha wanangu. Twende tena Oktoba, Oktoba, twende Oktoba, Oktoba, twende kwa diwani, kwa mbunge na Mama Samia pia. Mimi mwenyewe ndo kwanza nimepanga kama mtoto anataka usome maisha yako ni mwanaume, ninataka na wanangu mradi wasaidie. Sababu kijana wangu mwenyewe nasema sioni kama chizi nahangaika, sioni kama moyo unahangaika, jua langu mvua yangu somesha wanangu, mama jua langu mvua yangu somesha. Kama unapenda baba ujionyeshe, jionyeshe, jionyeshe. Kama unapenda CCM. Bonge shika, bonge shika kwa leo.
Asante sana Mfalme Ninja.
Haya,
Dogo dogo njoo.
haya, CCM.
Akili timamu anatafakari kabla hajafanya uamuzi wowote. Uchaguzi ni swala la kuchagua kitu kilicho bora zaidi na kuacha kitu kisicho bora. Ukienda sokoni kununua nyanya, ukiambiwa hizi za shilingi 500, hizi 700, hizi 1000, kitakachokufanya uchague nyanya bora zaidi ni ule uzuri wa ile nyanya na ukubwa wake, sio tu kwa sababu bei imetajwa. Tunapokuwa tuna vyama vya kuchagua na kuna vyama vingine vikaamua havitaki kuchaguliwa, kwamba havitashiriki uchaguzi, wewe mwananchi unapaswa kwenda kusikiliza chama kitachoshiriki uchaguzi, na ni kwa sababu chama hicho kinapanga maisha ya miaka 5 yajayo, sio tu ya kwako wewe, ya mtoto wako uliokuwa naye hapa kiwanjani na uliokuwa naye hapo nyumbani. Maisha yake yanapangwa na chama kinachoshiriki uchaguzi. Chama kisichoshiriki uchaguzi hakina nafasi ya kupanga maisha ya mtoto wako, hakina nafasi ya kupanga uchumi wako. Hizi kauli za kutaka maandamano ni kwa sababu kuna ubora wa mambo yamefanyika, ndio unapata jeuri hiyo. Nitakupa mfano. Siasa inapanga maisha yetu ya kila siku. Miaka 10 iliyopita, mtakumbuka, miaka 10 iliyopita wanafunzi walikuwa wanafaulu kwa awamu mbili. Kuna first selection, kuna second selection. Second selection maana yake ilikuwa kwamba madarasa hayatutoshi, kwa hiyo hao wanasubiri waje waingie shuleni baadaye, wakati wenzao wamekwisha tangulia, nafasi ikawa wazi. Hivi sasa kuna second selection. Watu wote wanakwenda kwenye chaguo la awali kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu John Pombe Magufuli, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimejenga madarasa ya kutosha na kimeweka miundombinu ya kutosha huko. Ndio maana leo hakuna second selection. Hawa wanaopiga kelele leo watoto zao hawasomi Tanzania, wake zao na watoto zao wako nje kama wakimbizi, wenyewe wako hapa ndani. Na hata hao waliokuwepo ndani wanaomba serikali wafungulie kesi waweke ndani ili tarehe 29 wasitokee kwenye maandamano. Yaani mkapigwe virungu nyinyi. Nyinyi kina mama, hebu kesho wapeni mtihani wanaume zenu. Waambieni wakae na mtoto wako mdogo huyo mwenye miezi miwili mitatu, kutwa nzima akae na yeye. Wewe urudi jioni kama anavyorudi yeye. Utakaporudi jioni, la kwanza atakao kulalamikia, mimi sirudi tena mambo haya. Nini tatizo? Mtoto anakunya huyu. Yaani kunya ndio tatizo hilo. Wakati mwanamke akikaa na mtoto wake kutwa nzima kama akunya, mwanamke ataanza kulalamika, atatia mashaka, huyu mtoto lazima anaumwa. Haiwezekani kutwa nzima awe hajapata choo.
Mama anaona kama mtoto anaumwa kutwa nzima, baba yeye ndo angefurahi kwamba mtoto mzuri sana, kutwa nzima akunya huyu. Muona upuzi wa wanaume huu? Sio walezi. Mama ndiyo mlezi, na hiyo ndio sababu inayofanya Chadema na wengine waseme maneno mengi, alafu huyu mama akatulia kimya, kwa sababu ni mlezi kimaumbile, ni mlezi kiasili. Hawezi kumjibu Lema, hawezi kumjibu Heche, wala kuijibu familia ya Heche. Sasa unakuja kututisha hapa, mimi sijakula tangu jana na leo sili na kesho sili mpaka nimuone mdogo wangu. Wewe mpumbavu nini? Sasa usipokula wewe sisi inatusumbua nini? Siasa tunajadili maisha yetu ya kila siku. Hatukatai wanapoona kwamba tumekosea watukosoe, lakini watukosoe kwa fakti, wasitukosoe kwa uzushi. Hiki chama hiki mnachoamini kinaweza kuja kuongoza nchi hii, viongozi wake hawana hisani. Huyu Rais Samia huyu anayemtukana leo ndio aliowapa fursa ya kurejea nchini, wengine walishakimbia hapa. Huyu anajifanya bingwa sana pale mahakamani, alitandikwa risasi kipindi hicho, akapelekwa Nairobi kimatibabu. Mama huyu akiwa makamu wa rais kafunga safari kenda kumjulia hali Tundu Lissu pale Nairobi. Kilichomfanya aende huko ndio narudia pale pale, ni ulezi, huruma ya mama. Akamtoa akamrejesha hapa, akampa mafao yake yote ambayo alikataliwa kupewa ndani ya bunge, akalipwa. Baada ya kumlipa kasimama anamtukana mtu yule yule alomfanyia hisani. Kama kaweza kumfanyia jeuri rais aliyemkirimu kwa kiasi hiki, huyu mtu siku akipewa ongoze nchi hii, nyinyi wananchi wa kawaida hali itakuwaje? Wapimeni watu namna wanavyoongoza familia zao, ndio mtajua akitoka nje unaweza kutuongoza sote. Kama chama kidogo kama Chadema ameshindwa kukiongoza, utaweza kuongoza watu milioni 60? Na uongozi, ndugu zangu, anatoa Mungu. Kama Mungu hajakupangia kuwa kiongozi, wewe huwi hata siku moja. Rais huyu hakujaza fomu kugombea urais 2000 na ngapi na 20. Mungu kaamua Samia awe rais, kawa rais, hakuna aliyezuia. Na kipindi hiki kama Mungu amepanga awe rais tena kwa miaka 5, hamtamzuia, kwa sababu wachungaji, mashehe wanaendelea kumwomba Mungu na Mungu anakubali dua hizo, kwa sababu ni sehemu ya mpango wake. Kutaka Samia asiwe rais ni mpango wa kishetani, lakini kutaka Samia awe rais ni mpango wa Mungu. Na ndio maana unaona yote yanayoombwa na viongozi wa dini yanakubalika kwa sababu ni sehemu ya mpango wa Mungu, na wanayoomba wao hayakubaliki kwa sababu ni mpango wa kishetani. Tuna tatizo moja. Tatizo lililopo ni moja tu, na uzuri tuliokuwa nao Tanzania ni mmoja. Tuna tatizo moja na tuna uzuri mmoja. Tatizo ni kwa baadhi ya waandishi wa habari kuamua kuipeleka kila ajenda kwenye jamii. Ziko nchi nyingine kuna ajenda hazipeleki kwenye jamii hata kama watu wanasema. Lakini uzuri wa Tanzania upo kwenye vyombo vyetu vya dola. Vyombo vya ulinzi na usalama huwa havifati upepo wa vyama vya kisiasa, vyenyewe vinasimama kwenye masuala ya amani. Na ndio maana leo ukitembea barabara zote utawakuta watu wako huko waliokuwa wanaimba ile nyimbo, na hapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kifo, na hapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda
mpaka kifo.
Tunailinda Tanzania. Tanzania sio kitu kinachoonekana. Tanzania ni mkusanyiko wa fikra, ni mkusanyiko wa ardhi, ni mkusanyiko wa vitu vingi. Hicho ndio tunachokwenda kukilinda. Hatumlindi Samia wala hatumlindi mtu mwingine yote. Tunalinda nchi yetu kwa sababu tumezaliwa humu. Mababu zetu walipambana na mkoloni tupate uhuru huu wa kujadili haya tunayoyajadili, sio kushindana ukubwa wa sauti. Tunapokubaliana tunafanya, tunachokikataa tunakiweka pembeni. Sasa hatuwezi kuwa kama majununi, hatuwezi kuwa kama Mandute. Ndute mnamfahamu? Ndute ni mtu ambaye Yuko katikati, hana akili sawasawa wala hana utimamu wa kutosha, yuko nusu mtu. Ndute hana uwezo wa kutafakari kwa muda mrefu mambo yaliyokuwa mazuri, lakini ana uwezo wa kutafakari mara moja jambo zuri akalijua. Nitakupa mfano. Iliwahi kutokea mitaa Magomeni pale Idrisa, pale palikuwa pana ndute pale, na hao wanakuwaga na vichwa vikubwa wakati mwingine, au kichwa kidogo dogo, mwili likubwa. Kwa lugha nyingine unaweza ukawaita dani. Sasa huyu alikuwa na mtindo anavaa nguo ndefu lakini chini hamna kitu, na watoto wakawa wanamjua huyu ndute huyu. Ikifika mida kama hii, ndute ndio mida yake ya kuranda, anatoka ile Magomeni Idrisa anakwenda mpaka mwisho kule, alafu kule anageuka.
Ya uandishi wa Dira ya Taifa, na vile vile yeye ni mchumi, msomi mchumi, ni profesa kwenye jambo la kiuchumi na kwenye jambo linalohusiana na maendeleo. Yeye ni kiongozi bora na kiongozi sahihi kwa upande wa Ubungo. Amefanya vitu vingi vya msingi kwa wananchi wake, ikiwemo mto China, ikiwemo barabara, ikiwemo mashule, majengo pamoja na mahospitali. Kiukweli kwa Kitila na Mama Samia sina cha kumdai. Ndugu yangu, kakaangu, swaiba wangu, Bwana Kimwanga, diwani, diwani kijana, diwani mtoto, diwani mchapakazi kabisa. Katika hili Mheshimiwa Kimwanga sina cha kuongea zaidi kwa sababu amefanya kazi kubwa kwa jamii, vijana, watoto, kuanzia michezo, barabara, mashule na kadhalika. Vile vile ameondoa makundi Bwana Kimwanga. Kwa hiyo kifupi, mimi namshukuru Mungu tumepata viongozi sahihi kabisa katika kata na wilaya na taifa kwa ujumla. Asante ndugu mwandishi.
Asante sana. Kwa hiyo tarehe 29 tunakwenda kufanya nini?
Sisi tunachosubiri hapa tarehe 29 ni kutiki tu kwa upande wa Mheshimiwa Rais na kwa upande wa mbunge na kwa upande wa Mheshimiwa diwani. Tuna imani hao wote watashinda, lakini tunachopambania hapa sasa hivi ushindi wa kishindo, ushindi wa kula za kumwagika, kula za kubeba na chepe, upande wa Mheshimiwa Mama Samia, upande wa Mheshimiwa mbunge Kitila na upande wa Mheshimiwa diwani Bwana Kimwanga. Nyinyi subirini tu, subirini kunywa supu kwa sababu wanafanya kazi nzuri na watashinda kwa uzuri. Mimi nadhani mwana mwandishi, hii inatosha na asante sana ndugu yangu.
La kusema.
Kwanza kabisa kwa majina anaitwa Tabia Monde Lwinde, kiongozi wa serikali ya mtaa, na mimi katika kumpongeza Dr. Samia ni kwa utendaji wake wa kazi. Pamoja ni mwanamke mwenzetu, lakini pia ni kiongozi mahiri kabisa, kwa sababu maendeleo yake tumeyaona. Tumeona shule zimejengwa, sekondari kila kata, tuna hospitali za kutosha kwa kina mama kujifungulia, pia matendo kwenye afya vile vile, yani sekta nyingi amezitimiza vizuri na maendeleo tunayaona. Kwa hiyo tunampongeza na tumekubali kutiki katika tarehe 29 tunatiki. Tunatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatiki kwa mbunge wetu Kitila Alexander Mkumbo, naye ni mtendaji mzuri katika jimbo letu la Ubungo, naye tunatiki. Pia tunatiki kwa Bakari Kimwanga ambaye pia ni diwani wetu, naye tumeona maendeleo yake, amesaidia katika kuendeleza maendeleo ya nani kutokana na sekta ya elimu, ya afya pamoja na nani mawasiliano, maana barabara. Kwa hiyo tunatiki zetu tatu. Oktoba 29 tunatiki kwa rais, tunatiki kwa Kitila Mkumbo, tunatiki kwa diwani Kimwanga. Tunatiki, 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 tunatikisa. CCM oye! Tiki tatu kwa CCM.
Naitwa Hija Huseni, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi tawi la Makurumla, tawi la Karume, kata ya Makurumla. Kwanza kabla ya yote tunawashukuru kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea wagombea ambao ni rahisi kwa kuwauza, kuanzia kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anauzika, kazi zake alizofanya ni njema, tumeziona kwa macho na wote tunazishuhudia, na alikadhalika mbunge wetu Kitila Alexander Mkumbo, mmeturahisishia kazi sisi watu wa Makurumla na jimbo la Ubungo kwa ujumla. Halikadhalika ndugu yetu Bakari Hassan Kimwanga, mmeturahisishia kazi yetu, imekuwa rahisi. Oktoba tunatiki mapema tu, tutawakabidhi kata pamoja na jimbo. Tunawashukuru sana kamati kuu kwa kutuletea wagombea sahihi na makini. Asanteni sana.